La Kale kuna moment chache ambazo alishuka Mungu mwenyewe na akasema, mimi ninayekupa ujumbe huu ndiye mmiliki wa ujumbe huu. Lakini Agano Jipya kuna wakati ameimprove, anasema ujumbe huu sitautoa mimi mmiliki, lakini nitauhamisha kwa chombo kidhaifu ambacho kimekaa nao Nazareti. Walikiona chombo kikiwa na fundi seremala, walijua alisoma primary inaitwa Nazareti Primary School, baadaye akaenda Galilaya. Tulimuona miaka ile anatembea kwa mguu akiwa hana hata uwezo wa kulipia daladala. Lini amekuwa mbeba ujumbe wa Mungu? Si umeelewa mtumishi? And this is the reason watu wengi walio karibu na wanaofahamu sana about a man of God huwa hawapokei. Kwa sababu gani? Wewe unaweza kuwa na historia ya chombo lakini hujui content, huna clue ya content huyo jamaa aliyeibeba. So the only way is to obey the instruction of God. Bwana asifiwe sana. Penina angemkuta Nabii Samuel, angesema tulikuona siku unazaliwa, lini umekuwa nabii?
Yes.
Alafu tulikuosha wewe, ulikuwa unacheza kwenye mvua, unapiga kimbia kimbia kwenye mvua. Bwana asifiwe sana. Hapa pote hatuna sound engineer. Hakuna mtu sound engineer hapa mwenye idea na sound, hatuna kabisa. Haya, Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Kwa ninapokufundisha kutii, obeying the prophetic instruction, ninakwambia ndani ya prophetic instruction kumefichwa divine intervention, na ndani ya divine intervention kumefichwa mpenyo katika maisha yako. Sio, inaeleweka? Mpenyo wa Mungu kwenye maisha yetu hauwezi kutokea isipokuwa Mungu ameamua kuingilia kati. Nilifundisha last time nikasema hivi, tangu Mungu aliposema kitabu cha Mwanzo 1:27 kwamba let them have dominion, alijitoa kujihusisha na mambo ya duniani. Tulisoma hivyo eh? Nikasema mtawala wa dunia, mfalme wa dunia sio Mungu, hata ukinipiga mawe. Yuko mwingine aliye na mamlaka juu ya hii dunia kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Na ili Mungu aweze kuingilia kati mambo ya wanadamu, inabidi tumwalike, tumuite, tumwambie tunaomba ufalme wako ufanyaje? Uje sometime. Mungu atusaidie sana. Asema mbingu za mbingu ni za Mungu, lakini dunia aliwapa wanadamu. Alishatupa dunia. Mungu atusaidie sana. Mungu hatokemea pepo kwa niaba yako. You are the one kukemea pepo. Mungu hatauondoa umaskini in your life. Wewe ndiwe unapasa kuondoa nini? Umaskini. Na ukitaka akusaidie kwenye project yako, utalipa gharama ya kumwalika na kuomba uje unisaidie, nina project hii hapa Dar es Salaam, please God help me. Ndio maana tunaomba. Angekuwa yuko in charge ya dunia hii, kusingekuwa na kitu kinaitwa nini? Maombi. Bwana asifiwe sana. The fact kuna maombi ni kwa sababu sisi ndio tuko responsible na kila kitu kinachotuhusu kwenye maisha yetu, na at the end hutamlaumu mtu yeye. Mwambie jirani kwamba you are in charge of everything. Mwambie mambo ya kifa kwenye maisha yako, usimlaumu jirani yako wala hutamlaumu sponsor wako. Mwambie mwisho wa siku wewe ndio wa kulaumiwa. Yes. Kwa kuna watu tumekuwa na excuse nyingi sana. Asingekuwa mjomba kutonipa mtaji ningekuwa mbali sana. Hakunaga mtu wa kumlaumu. Yaani fike mahali ujiambie kwamba whether with him or without him I will make it. Umenisikia mtumishi? Eh? Anza kuishi kwenye moment ya kutolaumu watu. Fika position kusema kwamba yani hata kama kwa yeye ama bila yeye nitafanyaje? Nitafanikiwa.
Na hapo mtu akikuahidi msaada asikupe, hautaumia. Unakuwa na less expectation. Unapoenda mahali pageni ukawa na expectation 200, zisipotokea utafanyaje? Utaumia. Bwana asifiwe sana. Please nisaidieni, tengenezeni mic yangu vizuri. Leo sijui kuna nini. Leo sijui kuna nini. Bwana asifiwe sana. Kidogo hapo nasikia vizuri. So andika title, nasema obeying the prophetic instruction. Obeying the prophetic instruction. La sopashakata. Hallelujah. Andika jambo lifuatalo. Behind every God's intervention kuna prophetic instruction. Nyuma ya kila mpenyo ama nyuma ya kila Mungu kuingilia kati huwa kuna maelekezo yaliyotolewa na mtu akayatii. Taanza taratibu kabisa before sijafika mbali. So before any divine intervention, a divine instruction has to be obeyed. Kabla ya muujiza wowote kwenye maisha yako kutokea, kabla ya ushuhuda wowote kutengenezwa na Mungu, kabla hujapewa neno lolote la ushuhuda, lazima tutasikia habari ama historia kwamba uliwahi kutii maelekezo ya Mungu fulani. Halo, tuko pamoja eh? Mungu anapotoa maelekezo, kila mmoja ana qualify kuyapokea maelekezo, lakini si kila mtu ana qualify kuyatii na kuyafanyia kazi maelekezo. Nikisema hapa leo saa 6 usiku kila mmoja awe macho aombe, wote mtaqualify kupokea nini? Prophetic instruction. Lakini si kila mtu atakutwa na saa 6 usiku akiwa macho. Some of you mtakuwa mmelala. Swali, Mungu alichokuwa amekificha ndani ya hayo maelekezo atawapa akina nani? Walioyatii nini? So ni rahisi sana wanadamu kuwa wasikilizaji wa prophetic instruction. Na wanashuhudia, nilisikia, niliambiwa kazunguke nyumba mara tatu, lakini wengi sio watendaji wa prophetic instruction. Mpaka hapo naeleweka? Na kwa sababu ya hicho kitu, wengi mmeshindwa kuona mkono wa Mungu ukiingilia kati hali za maisha yenu. Na mchawi sio mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. So nakufundisha kutii maelekezo ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninasikiliza. Sema nasikiliza. Hallelujah. So andika divine intervention ni kitu gani? Mungu kuingilia kati maana yake ni nini? Nimesema ili mpenyo uweze kutokea lazima Mungu aweze kufanyaje? Kuingilia kati, si ndio? Lakini tunaposema Bwana ameingilia kati issue yangu, Bwana amenisaidia, nilikuwa siwezi, Mungu ameingilia kati, maana yake ni nini? Maana yake ni hapa. Divine intervention ni pale ambapo nguvu ya Mungu, the supernatural power of God that is beyond human comprehension, inapoweza kuingilia hali ya mtu na kuweza kumtoa mahali alipokuwa amezuiliwa na akaweza kupenya. Tunasema hiyo ni God's intervention. Mungu ameingilia kati. Na kuingilia kati muda mwingine huwa tunaingilia kati hali ambayo in fact haituhusu. Naitoa mfano, siku moja mkiwa wadogo ukakuta labda pacha wako anapigwa, ule ugomvi ulikuwa haukuhusu, si ndio? Lakini kwa sababu ya mahusiano unajikuta umerusha ngumi. Sio, nasikia vizuri? Kilichokuvuta kuingilia kati ilikuwa ni kitu gani? Mahusiano. Hakuna mwanaume anaweza unakuta mke wake anapigwa makofi mtaani alafu akapretend kupita, labda hawa watu wapendani, si ndio? Unaweza kujaribiwa hata kama ni mtumishi, unajikuta umerusha ngumi. Kwa sababu gani? Nimekuta mke wangu anapigwa. Kwa sababu ya strong bond mlionayo, Na mahusiano kati ya wewe na huyo mke wako, unajikuta unanunua ugomvi usio kuhusu. Na Mungu amekuwa na tabia ya kununua ugomvi usiomhusu. Na leo anakwenda kununua ugomvi kwa watu kadhaa hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu anafahamu kwamba ugomvi huu sio wa kwangu. The fact ya kwamba una kesi ya madai sio kesi ya Mungu. Ni kesi yako mwenyewe na familia yako, si ndio? Lakini what do you do kumfanya yeye aununue ugomvi huo? Si ndio? Hata kesi za wanadamu kuna wakati zinakuwa transferred, zinaitwa ni kesi za nani? Za Mungu. Na kuna wakati maadui wa mtu wanakuwa transferred, wanakuwa maadui wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema simameni, maana vita vyenu, vita si vyenu bali ni vya kwangu. Mungu ameinunua vita. Na anasema kuanzia leo wewe hutaruhusiwa kununua magari ya vita, wala hutawalipa wanajeshi, huhitaji kutafuta silaha za vita. I will provide. So tukio hili linakwenda kutokea siku ya leo. Mungu anakwenda kununua ugomvi wa watu mahali hapa. Hiyo kansa ambayo imekuwa inapigana vita na wewe, Mungu anakwenda kuinunua leo. Najua watu wengi hawanielewi. Mateso ulionayo Mungu anakwenda kuyanunua ili yeye adili nayo vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Lakini namna pekee ambayo itamruhusu Mungu kuingilia ugomvi usiomhusu, nisikilize somo la leo. Amen. Kutii maelekezo ya kinabii hufungua mlango wa Mungu kununua ugomvi usiofanyaje? Usiomhusu. Una watu unawadai fedha kwa muda mrefu. Una watu wamekudhulumu kwa muda mrefu. Wewe umefanya miaka 6 umeshindwa. Leo muuzie Mungu hiyo kesi. Sema kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo ninakwenda kumuuzia Mungu kesi ya maisha yangu. Yeye ndiye apigane, mimi nitulie. Umefight muda mrefu kuoa umeshindwa, ama kuolewa umeshindwa. Hiyo kesi muuzie nani? Maana kwa Mungu yote yanawezekana. Lakini kwa mwanadamu ili yote yawezekane lazima uamini. Anasema yote yawezekana kwake aaminie. Lakini kwa Mungu hakuna condition ya kuamini. Yeye mwenyewe ni imani full. Hahitaji Mungu kuamini ili mambo yatokee. Ila anasema as long as mambo yapo kwake yote yanafanyaje? Lakini kwa mwanadamu kuna condition, lazima awe na imani. Okay, mcheke jirani yako mwambie kwamba una kesi gani wewe? Mwambie unafahamu kwamba leo Mungu anakwenda kununua kesi yako. Alafu ndo anakuwa lawyer wako. Mwambie umejiandaa kuiuza hiyo kesi. Mwambie msikilize mtumishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika jambo lifuatalo. Every divine intervention has its divine instruction. Kila kuingilia Mungu kwenye maisha ya mtu huwa kuna tanguliwa na maelekezo ya kiungu. Na hayo maelekezo ya kiungu yatakudemand uyaobey. Maelekezo ya Mungu yaliyotolewa, au niseme hivi, maelekezo yasiyofanyiwa kazi ni muujiza uliopotea. Labda hapo nitaeleweka, si ndio? Disobeyed instruction is a miracle wasted. So kwa lugha nyingine, binadamu ambaye ameamua kutupa maelekezo ya Mungu asiyefanye kazi, tukikutazama kwa namna ya kiroho tunaona ni miujiza iliyopotea. Ilipaswa kutokea, lakini kwa sababu hukuona ndani ya maelekezo kumefichwa muujiza, that is why uliamua kutokutii. And that minute umeamua kutokutii, miujiza ikasema we are not qualified kwenda kwake, kwa sababu amepiga chombo chetu kilichotubeba. Kwa lugha nyingine, maelekezo ya kinabii ni mimba iliyobeba mtoto anaitwa muujiza wa mtu. Ndani ya maelekezo ya kinabii kumefichwa mtoto anaitwa muujiza wa mtu. Lakini huo muujiza hautakuja kwa sura ya muujiza, utafichwa kwenye umbo Na sura ya maelekezo. Utaambiwa nenda kazunguke Yeriko mara 7, hutaambiwa what will happen. Alafu nakoma sasa, Mungu niliambiwa Mungu anaweza. Why 7 times? Si mara moja inatosha? Kumbe umepigwa changa la macho. God will always give you miracles in form of instruction. Bwana asifiwe sana. Sio naeleweka vizuri? Wakristo wengi wamefundishwa kuwa ni fasting machines. They fast 40 days, 21 days, lakini ni zero kwenye kuobey prophetic instruction. Kwa lugha nyingine, maelekezo ya kinabii yana nguvu kuliko maombi ya kufunga. Hautaniamini, hautanielewa. Nitakapofundisha utanielewa. Kutii ni bora kuliko nini? Sacrifice. Every miracle iliyotokea kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ukifuatilia kuna kakod ka maelekezo kalifichwa. Kuna mtu alitii maelekezo. Bwana asifiwe sana. Ndio muujiza ukafanyaje? Ukatokea. Swali, watu wangapi tumekuwa makini kusikiliza maelekezo ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Nimemwona mama yangu mmoja hapa nikakumbuka mbali sana. Ni Mama Winston. Huyu shuhuda huwa na nitausahau nikifika miaka kama 50 nikishafikisha nitausahau. Mama Winston. Tulikuwa hapa church nikamwambia kwamba naona gauni la brown. Ukitoka hapa kanisani nikamwambia kwamba usishikane mkono na mtu yeyote hata hapa kanisani. Mnisikia mtumishi wa maelekezo? Ya ajabu ajabu, si ndio? Ukifika nyumbani badilisha nguo zako ulizokuja nazo kanisani, alafu vaa ile nguo ya brown. Shinda nayo mpaka jioni. Maana baada ya muda mfupi utaconceive, utapata mtoto. Umesikia maelekezo eh? Unafikiri yameandikwa kwenye Biblia maelekezo? Prophetic instruction huwa ni maelekezo yanashuka fresh from heaven kwa mtumishi ambaye ni kuhani wa madhabahu. You don't need to find them in the scripture. No. Oh, imeandikwa wapi? Yesu anambia mnachunguza maandiko sana. You search scriptures thinking in them there's life. Maandiko ni mazuri kweli, lakini prophetic instruction sometimes huwa zinakuja hazijawahi kuandikwa in the Bible. And you have to obey them. Wapi ilikuwa imeandikwa kwamba Naamani kachovye mto Jordan mara 7? Ilikuwa imeandikwa wapi? Msiofahamu, mto Jordan ndo mto mchafu unaonuka kuliko mito yote duniani. Labda mnadhani tu Jordan ni jina zuri. No, ni mto wa ajabu. Alafu nabii ametoa maelekezo. Mwambieni akachovye mto Jordan mara 7. Nabii akatulia zake. It's up to you kufanya au kutokufanya. Hilo neno kachovye mto Jordan mara 7 lilikuwa ni fumbo ambao ndani yake limebeba muujiza wa nani? Wa Naamani. Kwa lugha nyingine, Naamani alikuwa amekwisha kupona ila alifichwa kwenye maelekezo. Ndani ya prophetic instruction kulifichwa nguvu ya kufanya ukoma ukimbie. Alafu ukisoma Biblia vizuri, jamaa alianza ku reason. Si mnafahamu? Mimi amiri jeshi mkuu huwa siwezi kwenda eneo la public. Bwana asifiwe sana. Mimi rais wa Jamhuri ya Tanzania siruhusiwi kwenda maeneo ya chini chini.
Je suis le président.
Kwa mfano, maelekezo yanakuambia ni waziri, nenda ukale kwenye mgahawa wa mama ntilie sahani 2. Simple, na utapona uvimbe ulionao tumboni. Alafu anasema kwamba yani mimi na V8 yangu nikakae kwenye mgahawa wa mama ntilie. Umesikia mtumishi eh? So a lot of people huwa mnajaribu ku edit God's instruction into your favor, thinking mnaweza mkafanikiwa.
N'essayez pas d'éditer les instructions. C'est une faveur.
Oh, I expect a man of God angesema hivi, angesema hivi. Fine. Do you know ametoa wapi hayo mambo? So that mama akaenda kweli akavaa nguo yake, sijui ni gauni, sijui ni kitu gani brown. Nao na mtoto yule pale nyuma. Bwana asifiwe sana.
Elle a suivi les instructions prophétiques. Elle est partie à la maison, elle a naissance.
Na haikuwa kitu rahisi. Ame struggle more than 7 years. Bwana asifiwe sana. Kwani alifunga na kuomba? Hakutakiwa kufunga na kuomba. Maana anayejiandaa kupata mtoto hatakiwi kuwa na vidonda vya tumbo, si ndio? Naona Mike.
Bwana asifiwe mama.
Amina baba.
Umefika leo kwenye somo sahihi kabisa. Mtoto yule pale watumishi, mtoto mzuri sana pale. Lakini huyo mtoto ni product ya prophetic instruction tena za ajabu. Bwana asifiwe sana. Simama mtoto ana afya, eh? Mweupe, ng'ombe 50 hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana mama. Barikiwe sana.
Amina baba.
Kwa hiyo ndani ya prophetic instruction kumefichwa miracles. Na nitafundisha sifa za prophetic instruction. Bwana asifiwe sana.
Je vais vous apprendre les instructions prophétiques.
Tena niendelee kuandika sifa za prophetic instruction.
Les instructions prophétiques.
Sifa za prophetic instruction. Prophetic instruction are not meant to be convenient to your views.
Les instructions prophétiques ne sont pas convenantes.
Maelekezo ya kinabii hayajawahi kuundwa ya kupendezeshe, sijui yani ya make sense kwa mtazamo wako wewe wa kisayansi, wa kipolitical, sijui wewe ni mtu gani gani, wewe sijui ni afisa na nani. Prophetic instruction hazijawahi kualign na views zako.
Les instructions prophétiques ne sont pas alignées.
Muda mwingine prophetic instruction itapingana na ufahamu wako na kuelewa kwako, but you need to obey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafundisha sifa za prophetic instruction. Prophetic instruction are not meant to be convenient to your views. They are meant to be followed.
Les instructions prophétiques ne sont pas alignées. Il faut les suivre.
Kwa the fact kwamba kuna prophetic instruction hazikuletwa ili eti uanze kuzichambua hii sawa, hii sio sawa. Zimeletwa ziwe followed, period.
Il faut les suivre. C'est simple.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Alléluia.
Sio naeleweka vizuri?
Est-ce que je suis understood?
So Wakristo wengi huwa wanasema kwamba wana degree za kuhoji.
Beaucoup de chrétiens,
Wana degree za kufanya za kuhoji. Lakini ulimwengu wa giza akiambiwa utalala chooni kwa miezi 3, huwa walali. Eh? Akiambiwa utakwenda makaburini usiku wa manane, huwa hawaendi. Hata akiambiwa utalala kaburini bila nguo, huwa hawafanyi. Njoo kwa Mkristo sasa. Sikiliza, kila ufalme unatenda kazi kwa instruction. Na kila kuhani wa madhabahu ndani yake amewekewa mkanda wa maelekezo ya madhabahu husika.
tous les rois, ils ont des instructions que tu dois suivre.
Na wanaokuja kutafuta solution kwa Mungu wa hiyo madhabahu lazima wajifunze kusikiliza na kutendea kazi maelekezo ya nini yanayotolewa na huyo kuhani.
Et ceux qui viennent, ils doivent apprendre, écouter et travailler les instructions données.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na the distance between you and your miracle ni maelekezo ya kinabii.
La distance entre toi et le miracle, c'est suivre l'instruction prophétique.
The future you unayemtamani na the current you unayemchukia.
Le futur que vous le voulez et le courant que tu n'aimes pas.
Tofauti ya the future you na the current you, hapo katikati unahitaji kupata maelekezo ya kinabii. Basi.
Tu dois avoir des instructions prophétiques.
Yesu asifiwe sana. Maelekezo ya nini?
Prophétiques.
Sometime sio kuwekewa mikono, no. Sometime sio sijui kufanyaje, ni maelekezo tu simple ambayo yanatolewa wakati mtumishi haja vibrate, wakati mtumishi hajasema sikia Bwana sema, hajalia machozi. Simple.
C'est des instructions données avec celui qui reçoit les instructions du bon Dieu.
Maelekezo simple. Mungu wetu yuko hivyo simple.
C'est très simple.
Mungu wetu sio mpaka mishipa akili isimame ndo anafanya kazi.
C'est très simple.
Mungu wetu sio mpaka uscream ndo afanye.
Il ne doit pas hurler.
Mungu wetu anafanya kazi kwa nini? Kwa maelekezo.
Notre Dieu travaille en donnant des instructions.
Ukinielewa hapo, wewe hutakuwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu.
Tu vas avoir une vie différente.
Mithali 4:13. Mithali 4:13. Shalibasa. Mithali 4:13.
Mithali 4 mstari wa 13 nitasoma. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Kamata sana elimu, usimwache ende zake, mshike kwa sababu huyo ni kitu gani? Lakini Kiingereza anasema tofauti, anasema kwamba hivi, Take fast hold of instruction. Anasema let her not go, keep her for she is your life.
Il faut suivre les instructions. Il faut la garder.
Huyo anayeitwa mkamate sana elimu
Il faut tout suivre pour avoir réussir dans ta vie.
ni instruction.
C'est des instructions.
Within huyo instruction kumefichwa maisha yako.
Dans cette instruction, c'est caché la vie de ta future.
Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu amepewa mtihani alafu kuna hiyo examination instruction, si ndio?
Quand tu vois quelqu'un a reçu une examen,
Alafu ana spend 10 minutes kuedit. Wamesema mbona haya maelekezo kama yamekosewa?
il se demande, est-ce qu'ils ont fait une faute dans cette instruction?
Wamesema section B jibu swali moja tu. Ona ukamwona piga maswali matatu. Una spend masaa mawili kukomaa kujibu maswali mangapi? Matatu. Maelekezo anasema section B jibu maswali mangapi? Moja tu.
Il faut suivre les instructions.
Section A usijibu kabisa. Huo mtihani watu watafeli kibao. Naambia kweli. Au mtihani uandikwe, alafu ka instruction ka chini kasema hivi, katika mtihani huu usijibu swali lolote. Alafu mtihani umechapishwa nini? Maswali. Niambie wangapi watafaulu? Kuna jamaa atafunua, ataanza kusolve. Sawa? Na atatumia masaa matatu kusolve. Only to realize ya kwamba mtihani unasema kwamba usijibu swali hata moja.
Si on t'a demandé de ne pas répondre aucune question, il ne faut pas répondre.
Maisha sio speed. Maisha ni direction.
Il faut suivre les directions.
Bwana asifiwe sana.
Il faut suivre les directions.
Kuna watu wanakimbia direction only to realize kwamba njia ilikuwa sio hii, ilikuwa ni hapa. Kuna mkimbiaji wa riadha nadhani aliwahi kukosea direction, eh? Alishindwa yale mashindano. Alikuwa na mbio sana. Akaenda katika wrong direction, wengine wakaja kupita. So before hujaanza safari ya maisha, uliza direction inaelekea wapi.
Il faut toujours demander la direction où tu y vas.
Naeleweka vizuri eh? Sema katika jina la Yesu.
Sur le nom du Seigneur.
Sema e Mungu nisaidie.
Ô Seigneur, aide-moi.
Sema e Mungu nisaidie niweze kufanikiwa kwa kusikiliza maelekezo.
Seigneur, aide-moi. Je veux réussir pour écouter les instructions.
Jambo la pili, prophetic instruction are not negotiable.
Les instructions prophétiques ne sont pas négociables.
Maelekezo ya kinabii huwa hayahitaji mjadala. You don't negotiate maelekezo ya kinabii. Wafalme wa Kwanza 17:1 mpaka 16. Naomba twende faster. Twende faster.
Le roi premier, numéro 16.
Nikisema hivi kuna mtu hawezi kunielewa.
Roi premier, numéro 16.
First Kings 17 verse 1.
Roi premier, 17, le premier verse.
17 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Endelea.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokaribia Yordan.
Okay. Kwa faida ya watu wengi, upande wa mashariki tuna four corners of the earth, si ndio? Mashariki huwa ni upande wa provision. Tunafahamu eh? Baada ya Eliya kutangaza njaa kwa miaka mitatu katika nchi, Mungu alimdirect kwenda wapi? Upande wa mashariki wa Jordan. Why? East, huo upande ni for provision. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alipanda bustani upande upi wa bustani? Wa mashariki. Na hapa nilikuwa nafundisha prophetic minister siku moja, wachungaji. Nikamwambia kuna maombi huwa tunafanya while tumeface east. Na kuna maombi huwa tunafanya while tumeface nini? West. Sisi ni manabii. Wala usitujaji. It's none of your business. Kwa sababu tunajua siri. So Mungu akamwambia Eliya, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Kiko upande wa mashariki. Itakuwa utakunywa maji. Sasa angalia mstari wa 4. Mashariki utafanyaje? Utakunywa maji.
Utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Nami nimeamuru kunguru wa provide huko mashariki. Muulize mwenzako, hivi unapokaa ni upande gani wa Dar es Salaam? Kuna maana. Ngoja niwaambie. Mashariki jua linafanyaje? Linachomoza. Ngoja tuwaibie siri kidogo za kinabii. Kwa hiyo east imeficha siri ya kurise, ila west imeficha siri ya kugo down. Maana jua linashuka upande wa nini?
Le côté où le soleil se couche, c'est le côté où se cachent les secrets.
Bwana asifiwe sana. Tukifanya sio kuna watu wanaanza kufanya uchawi humu ndani. So akakimbizwa upande wa mashariki, afu akaambiwa nimeamuru providers ambao ni kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana.
Il a couru le côté de l'est et il a commandé aux oiseaux.
Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerith kinachokabili Jordan. Mstari wa 6, kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni.
Les oiseaux, ils ont ramené du pain le matin et le soir.
Siku imegawanyika sehemu ngapi? Asubuhi, mchana, jioni na provision imefichwa wapi na wapi?
Le matin, la journée, l'après-midi et le soir. La provision est cachée dans quel côté?
Asubuhi na jioni.
Le matin et le soir.
Unapoanza kuomba maombi ya provision kwenye nyumba yako, usiombe usiku wa manane, you are wasting your time.
Quand tu commences à faire la prière des provisions, il ne faut pas faire le milieu de la nuit. Tu perds ton temps.
Ile sala sasa kwamba utupe leo riziki,
Tu dois nous donner ce qu'on devra avoir aujourd'hui.
huwa hatuifanyi usiku wa manane rafiki yangu. Usiku wa manane ni maombi ya vita, si ndio?
Ne fais pas la prière au milieu de la nuit.
Lakini provision imefichwa asubuhi na jioni.
Le provision est caché le matin et le soir.
Kwani wana wa Israeli walipewa mana saa ngapi na saa ngapi? Haya, nenda kwa research. Mimi sio somo langu leo. Sasa mstari wa 6, kunguru akamletea mkate, nyama na asubuhi, hivyo hivyo akanywa maji na kile kijito. Okay? 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Tuko pamoja? Mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Alors, il a dit qu'il faut partir et partir à Sarepta.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika lango pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni.
Là, tu arriveras à Sidonie et tu vas t'asseoir.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. 11.
Alors, il a demandé à la femme de venir.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Ramène-moi de l'eau, comme ça je puisse boire.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninatoka kuokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Ramène-moi un morceau de pain. Comme le bon Dieu, il a dit, sans du pain, et je vais faire pareil. Et un petit peu de l'huile. Et je vais prendre du bois pour préparer mon repas. Comme ça, on peut manger.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Elia, il a dit, n'aie pas peur, vas-y et fais ce que tu dois faire.
Si unasikia?
Va chercher du pain et puis faire un morceau pour moi et avec ton enfant.
Hii ni vita ya kutii na kutokutii nini? Instruction.
C'est suivre l'instruction.
Angekuwa huyu mwanamke sensitive enough. Kumbuka mstari wa juu umesemaje? Mungu anasema kwamba mstari wa 9 anasema ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukale huko.
Si la femme était sensitive,
Tazama nimemwagiza.
on retourne aux quatre lignes.
Kiingereza I have commanded a widow. Ilikuwa ni amri. Yaani huyu mjane alikuwa ashaamriwa na Mungu amrishe nani? Elia. Alafu aliyeamriwa hajui kama Bwana amefanyaje. Kwa mfano Mungu amekutokea akwambia leo majira ya saa 6 mtumishi wangu atakuja, ninaomba umlishe.
Cette dame, elle a reçu le message du bon Dieu qu'elle doit donner du pain à Elia et elle a suivi les instructions sans savoir ce qui va se passer.
Ungesumbua? Si ungemlisha? Unagundua kwamba watu wengi huwa mnaambiwa na Mungu kufanya mambo lakini hamumsikii Mungu.
Beaucoup de gens vous demandent de faire des choses avec le bon Dieu, mais vous ne le faites pas.
Huyu mwanamke hakuwa na taarifa kama Mungu alishamwamuru kwamba umlishe mtumishi wangu.
Cette femme, elle n'avait pas l'information que le bon Dieu l'a demandé de faire ça.
Biblia inasema hivi, Mungu anamwambia Eliya, nimemwamuru mwanamke mmoja huko mjane akulishe.
Le bon Dieu a dit à Elia, j'ai demandé à une dame veuve qu'elle te donne la nourriture.
Lakini mstari wa chini inaonekana mwanamke hana nini? Hana taarifa. Lugha yake anaongea ni kana kwamba hana habari kabisa.
Elle n'a pas l'intention, même l'information.
Kwa watu wengi mnaowaona hawafanyi kwa Mungu sio kwa sababu Mungu hajasema nao, ila hawaelewi hata kama ni Mungu amesema nao.
Vous ne comprenez pas si le bon Dieu vous parle.
Na wanakomaa kureason na Mungu.
Et vous raisonnez avec le bon Dieu.
Haiwezekani mimi na kimkate kimoja tu. Lakini instruction inasema go, kafanye kwanza, then kwako.
Les instructions vous disent, vas-y et fais-le.
Bwana asifiwe sana.
Ni saa kwenye madarasa ya kinabii, mtu hajawahi kutabiri, nampa mic. Namwambia anza kuprophesy. Alafu eti ananiambia kwamba mimi sijui kuprophesy. Kwanza nakushangaa. Nimekupa mic.
Je t'ai donné le micro.
Sio kwamba sijui huwezi kuprophesy, najua huwezi, lakini nimekwambia anza kuprophesy. Wewe hujui kwamba ni impartation tayari. Sio unaelewa? Okay, Mungu anakuambia go and prophesy. Alafu unaweza Mungu, mimi Bwana sijui kabisa.
Le bon Dieu te dit, vas-y faire la prophétie. Oh, moi je connais pas, je sais pas rien dire.
Kwanza mimi mtoto mdogo. Mungu anakushangaa kwa sababu ndani ya instruction kumefichwa hicho kitu halisi ambacho unakihitaji.
Le bon Dieu va se demander, tu suis pas l'instruction. Il y a quelque chose que tu as besoin.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo nitaanza kutii maelekezo ya Mungu.
Au nom du Seigneur, dès aujourd'hui, je vais suivre les instructions du bon Dieu.
Mstari wa 13, Eliya akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema.
On y va au 13e ligne.
14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Sasa kwenye mstari huu unajifunza kitu kimoja. Maelekezo ya Mungu hayatakuhurumia wala hataangalia hali duni ulionayo.
Elia, il a dit, il ne faut pas avoir peur. Et je ne regarde pas les misères que tu auras.
Kuna mtu hapa angehubiri hivi, sijawahi kuona nabii mrafi kama huyu. Yaani haoni, hana hata hekima.
Il ne voit pas.
Tumebakiza viunga kidogo, alafu ana force tu.
On a juste un petit peu de farine. Et il force.
Naeleweka vizuri watumishi? Sikiliza, maelekezo ya Mungu hayatakuhurumia hali ulionayo, as long as unahitaji Mungu kuingilia hali yako.
Vous comprenez très bien. Les instructions du bon Dieu, ils ne vont pas te suivre. Tu as besoin de bon Dieu d'entrer dans toi.
The fact ya kwamba mama huyu nabii alitumwa kwake ni kwa sababu alihitaji Mungu aingilie kati.
Tu as besoin que le bon Dieu, il intervienne.
Ninaweza kuona maombi yake kabla Elia hajafika, alimwambia Mungu nisaidie kabla sijafa na mwanangu, nisaidie.
Il avait demandé au bon Dieu, aide-moi avant que je meure avec mon enfant.
By the time anaomba Mungu kuingilia kati, Mungu anamleta nabii, na nabii anataka ale hicho ulicho nacho.
Et avant que le bon Dieu fasse quoi que ce soit, il a envoyé son prophète.
Bwana asifiwe sana. Na nabii naye amekomaa, hamhurumii mjane. Alafu alikuwa hana mume rafiki yangu, alikuwa mjane.
Et le prophète, il décide, il n'aide pas la veuve.
Hiyo ni skendo kubwa Dar es Salaam kwa nabii. Manabii wa siku hizi, yaani hata ugali kidogo wa mjane, jamaa anakomaa tu.
Les prophètes de ces jours-ci, même un veuve, juste un tout petit peu, un tout petit peu, il n'aide pas.
Mwambie mwenzako hayo ndiyo prophetic instruction. Prophetic instruction haitakuhurumia hali ulionayo. As long as Mungu anataka utoboe, haitakuhurumia. Na walokole asilimia 99.999 wanapenda kuhurumiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila familia ya kimungu, Mungu alitoa maelekezo ndani ya familia. Unapojoin that family, ulizia kwanza maelekezo ya nyumba hii ni yapi?
Dans chaque famille, le bon Dieu, il a donné des instructions prophétiques.
Taka kuyajua, maana humo ndio yamefichwa nini? Baraka za mtu.
Il faut savoir, parce que là, c'est où tes miracles sont cachés.
Bwana asifiwe sana. Kila nyumba ya Mungu na kila kuhani wa madhabahu huwa kuna maelekezo Mungu anampa.
Dans chaque maison du bon Dieu,
Na sio lazima yafanane.
dans chaque autel,
Maelekezo ya nyumba hii sio lazima yafanane nyumba ile.
ils ne sont pas pareils, c'est tous différent.
Kuna familia mtoto wa kike kuingia saa 3 usiku sio kosa. Si ni kweli? Ila kuna familia saa 12 kamili mtoto wa kike awe wapi?
Oui.
Na usimlaumu yule baba aliyetoa kibali kwa watoto wa kike kuingia saa 3 usiku, usimlaumu.
Dans toutes les familles, quand tu as une fille à 6 heures du soir, elle doit être dehors.
Hiyo ni familia yake, na yeye ndo mfalme pale, na yeye ndo mtunga sheria, hapaswi mtu kufanyaje?
Il ne faut pas juger
Sasa kuna watu kwa sababu aliwahi kuolewa na mwanaume anaitwa Masawe, bahati mbaya huyo mwanaume akafa, akapata mwanaume wa pili anaitwa Theodori.
si c'est différent dans une autre famille.
Sasa akagundua Theodori anasema nataka saa 10 kamili uwe nyumbani mama, umenisikia? Ndiyo mzee.
Là, le prophète est en train de raconter.
Alafu huyu mama anakaa anaanza kusema huyu mwanaume wa ajabu sana, Masawe alikuwa ananiachia na kuja saa 6 usiku.
Il y avait une famille qui s'appelle Massawe et c'était différent. Et il avait un enfant qui s'appelle Théodore. Mais les instructions sont différentes.
Wa mama tuliolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, hoye, hata msiposema.
Les mamans, les femmes qui sont mariées à plus qu'une mari, oyez.
So kuna wamama wanaforce Theodori awe kama nani? Masawe. Haiwezekani.
Il y a des femmes qui forcent que Théodore soit comme Massawe.
Kila nyumba ina instructions zake.
C'est impossible.
Kila kanisa ina instructions zake.
Chaque église a des instructions différentes.
Ukienda kwa Yakobe ukaambiwa sharti ufunge kitambaa kichwani, usianze kujaji.
Si on te demande de mettre une nappe sur ta tête, ne juge pas.
Chukua kitambaa, funga kichwani, kaa sikiliza neno. Ukijifanya oh, mimi si mtoto wa Prophet Edmund, tunaruhusiwa kuwa na kichwa wazi, you will never receive cha Yakobe. Hutakipokea. Akisema sitaki saa mkononi, gold nini mkononi, sitaki pete, obey.
Si on te dit, il ne faut pas mettre des bijoux, il faut obéir.
Imeandikwa wapi? Najua haijaandikwa, lakini tii. Hayo ni maelekezo ya familia hiyo.
C'est des instructions de la famille.
Ukiona hayakufai, Ondoka kimya kimya.
Si ça te va pas, sors doucement.
Nenda kwenye nyumba ambayo unajua na maelekezo yanayofanyaje, yanakufaa.
Va dans une maison où il y a des instructions que tu veux bien.
Ukifika kanisa sema ni marufuku kuvaa suruali, usiwalaumu.
Si on te demande de ne pas porter des pantalons, il faut le suivre.
Sio inaeleweka?
Est-ce que vous comprenez?
Usitaki kumforce Theodori awe kama Masawe.
Il ne faut pas forcer Théodore qui ressemble à Massawe.
Kila baba wa nyumba ana maelekezo yake. Kuna wanaume hawapendi wake zao kuvaa suruali.
Chaque maison a ses instructions. Il y a des hommes qui n'aiment pas leurs femmes qui portent des pantalons.
Wewe Masawe alikuwa anakuruhusu kuvaa nini? Suruali. Ukifika kwa Theodori, choma suruali zote. Sasa mimi siongelee kwa habari ya Theodori na Masawe. Naongelea kwa Mungu anayekuwa kwa nabii huyu ama kwa nabii yule, kwa nabii yule, watakuwa na maelekezo tofauti.
Je parle du bon Dieu qui a donné à ce prophète ou à l'autre. Ils auront des instructions différentes.
Shetani pia na Mungu wana maelekezo tofauti. Ndani ya maelekezo ndipo kuna baraka zilizofungwa kwa huyo Mungu unayekwenda kwake.
Le sorcier, le devil a des instructions différentes à ce bon Dieu.
Mfano, sisi tulikwenda kwenye maombi kwa senior prophet Jeremiah.
Par exemple, on était dans une prière chez Jérémie.
Japo siruhusiwi kusema hii public, si ndio?
J'ai pas le droit de parler en public.
But in order to see that man of God, na mnaona kwa TB Joshua, hamkuambiwa mnakuwa na kakadi fulani mnalipia angalau vinaira kadhaa? Hamkuambiwa watumishi? Mimi kama nitoka Tanzania ambaye yamkini kwetu ya hipo, sipaswi kuhoji. Nahitaji ni hesabu naira 300,000, sha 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 sha. Napewa kadi ya kumwona nani? Mtumishi. Sawa? Sasa kama nahoji, kwa nini nimekwenda kwake? Alafu yeye ndo ameweka utaratibu. Why? Si nikaa Tanzania, kwani nilazimishwa kwenda kwenye maombi? Na hii ndio kitu cha watu Dar es Salaam.
Là, le prophète a donné des exemples.
Anaomba appointment ya kumpigisha nabii masaa mawili.
Il est parti voir le prophète Jérémie et là-bas, on lui a demandé de payer 300 000 naira.
Nasimuliwa ndoto kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu.
Il n'a pas posé la question. Il a pris la carte, mais il a payé.
Hivyo unajua kusikiliza ni neema, au hamjui watumishi?
Et là, c'est suivre les instructions.
You people acheni wasee. Sawa? Napigishwa ndoto 25 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Napaswa kusikiliza.
J'ai 25 rêves depuis le 8 heures du matin jusqu'à midi.
Nimesimamisha majukumu yote. Sawa? Na huyu mtu ameomba appointment. Please understand.
Et cette personne a demandé un rendez-vous.
Appointment. Si ndio mtumishi? Okay, hiyo familia wakasema basi tufanye hivi kwa sababu ni kusupport kazi ya Mungu. Basi wamuone basi hata kwa 50,000. Umenisikia mtumishi?
Et cette famille a décidé. Donc, si on veut voir le prophète, on va lui voir au moins à 50 000.
Someone outside there. Why 50? Kwani tumekulazimisha kuwa na appointment?
Et là, dehors, quelqu'un pose la question.
Si njoo kanisani hivi, kwani nakudai hela mimi?
Est-ce qu'on t'a demandé d'avoir un rendez-vous?
Umetaka my time. Hivyo watumishi mliokaa nje msaidieni.
Tu veux son temps.
Hivi hata lawyer, unaenda kwa lawyer, you people you don't pay.
Même un avocat, vous payez.
Kwani mnamuonea mchungaji? Why?
Alors, pourquoi?
Au mchungaji afanye kazi?
Pourquoi vous ne voulez pas donner 10 sous?
Mwanasheria unalipa. Tena nje ya nchi nadhani hata kuongea naye tunadhani sijui dola 50,000, sijui 5,000.
Avec un avocat, vous payez très, très cher.
You pay.
Très cher.
No shida.
Pas de problème.
But because he is a pastor,
Mais parce qu'il est un prêtre.
you want him to be poor, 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 poor.
Tu veux qu'il soit pauvre, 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 pauvre.
Serious.
Sérieusement.
Basi mchungaji wa watu anakaa. Ndoto inaanza akiwa chekechea. Inapigwa mpaka unasema ndio. Ndio.
Oui.
Anafika chuo kikuu.
Il arrive à l'université.
Anakuja kwa mume wa kwanza aliyemwacha.
Il arrive au premier personne qu'il a laissé, le deuxième.
Wa pili. Anasema sasa simama nikwambie, subiri bado prophet, kuna kitu kimoja kimebaki.
Alors il dit, attends prophète, attends, encore une chose, attends une chose, une chose qui reste.
Si mnaelewa watumishi?
Est-ce que vous me comprenez?
Hebu wahurumieni watumishi wa Mungu. Sawa?
Il faut avoir pitié.
Alafu habari ya appointment sio lazima, ila umetamani ujinafasi kushare something ambacho hujawahi kusema na that man of God.
Ces histoires de rendez-vous, c'est pas important, mais tu as besoin de partager avec ce prophète.
Appreciate. Hiyo tu ni kama sacrifice.
Apprécier, sacrifier.
Kwani wakati Sauli amepoteza punda za baba yake, alilazimishwa kwenda kwa Samueli?
Quand Saoul, il voulait voir son père,
Ila anasema hivi, tunawezaje kwenda kwa huyu mtu wa Mungu mikono mitupu?
il a demandé comment je peux voir ce personnage du monde, du bon Dieu.
Mungu atusaidie sana. Sasa narudi pale pale. Kama huyo jamaa anaitwa Kuhani Musa
Si cette personne s'appelle Kuhani Moussa,
wa Kimara Temboni,
de Kimara Temboni,
ameandaa mawe yake matano akiamini
a arrangé ses 5 affaires et
atakayechukua atafunguliwa.
il sait celui qui va prendre va être réussir dans sa vie.
Badala ya kuhojihoji maswali, kwa nini ulienda?
Au lieu de poser des questions, pourquoi tu es parti?
Makanisa yako mangapi? Umeona mawe? Piga chini.
Okay, kama mtumishi Mwamposa yeye anaamini kuikanyaga mafuta, unamsema wa nini?
C'est moi pour ça. Il met de l'huile par terre et vous marchez dessus.
Kwani ulienda?
Et tu sais que ça marche.
Makanisa mangapi yana mafuta?
Combien des églises ils ont de l'huile?
Nafundisha masomo magumu hapa eh?
Oui.
Please Wakristo, acheni kunegotiate maelekezo ya Mungu.
Les chrétiens, arrêtez de négocier.
Hukuwepo wakati that man of God anaitwa.
Tu n'étais pas là quand ce prophète il était appelé.
Whether ni wa shetani, it's none of your business. Si umwache shetani wake alafu rudi Katoliki. Kwani kuna shida gani?
Ce n'est pas tes affaires. Ça n'a rien à faire avec toi.
Kwani kulazimisha kwenda? Hatuwezi kufanana.
On ne peut pas se ressembler.
Huyu atakuwa na mawe matano. Amepata ufunuo kwamba Daudi alichukua mawe matano kwenye kijito.
Lui, il a prié pendant 5 ans.
Na Mungu alimtokea akaamini hayo mawe yana nguvu za Mungu.
Et au bout de 5 ans, il a réussi d'avoir la force de Dieu.
Muache na mafunuo yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine alisoma kaandiko, Yesu akatema mate kwenye tope, akakoroga, akaibuka na ufunuo.
L'autre, il a lu le mot. Le bon Dieu, il a craché sur le sol.
Sasa ukiona that is not your portion, don't go. Bwana asifiwe sana.
N'y va pas. N'y va pas.
Kaa kwenye familia ambayo inakuhusu. Tusiwaseme wa nani? Watumishi wa Mungu.
S'il y a une famille qui se concerne, ne parle pas à propos du prophète.
Oh, siku hizi ada kubwa sana.
Ça n'a rien à faire.
Yaani sijaamini Mwamposa ni kubwa milioni 1. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiende umwache na milioni 1 yake, kuna shida gani?
N'y va pas, laisse-lui avec son 1 million, n'y va pas.
Ili akose followers aivunje hiyo program.
Comme ça, il n'y aura pas de followers.
Lakini cha ajabu unashangaa watu ndio wanazidi.
Et les gens y vont. Il y en a plus en plus.
Uje kujiuliza, wewe una question, people are going.
Oui.
Nasikia mtumishi wa Bwana. Okay. I'm a man of God. I defend men of God.
Je suis un homme de Dieu. Je les défends.
Sitaki mwaseme watu wa Mungu. Sawa?
D'accord?
Ila ukifanya calculation ukaona mimi bwana ukanyaga mafuta inihusu.
Mais si tu fais des calculations,
Kimya kimya.
moi, marcher sur l'huile, ça ne me concerne pas.
Natulia mahali ambapo hapa sawa.
Reste là.
Kwani wewe ulishahoji kwamba kwa nini msikitini tunavua viatu?
Tu te demandes pourquoi on enlève les chaussures.
Mbona hujahoji? Ni maelekezo. Naona sasa hizi ni prophetic instruction.
C'est des instructions prophétiques.
Marufuku kuingia msikitini na nini? Na viatu.
C'est interdit d'entrer dans un mosque avec des chaussures.
Sasa nenda zako ni rahisi, unasema kwamba naingia na viatu. Huhitaji kuhoji, they know why.
Mais tu entres avec des chaussures. Ils savent pourquoi.
Lakini hapo umevaa viatu.
Mais ici, tu as les chaussures.
Bwana asifiwe sana. Makanisa ya kitani kuwa waganga wa kienyeji, maswali yanafanyaje?
Des églises qui, quand ils commencent à parler des herbalistes, tout le monde se calme.
Yanaisha mtumishi. Kwa waganga unakuta jamaa, vua viatu, vua viatu. Haraka, haraka. Vua nguo, vua nguo, haraka, haraka.
Enlève les vêtements vite fait, vite fait.
La chini, la chini, haraka, haraka.
Assieds-toi par terre, vite fait, vite fait.
La chali, la chali, haraka, haraka.
Couche-toi, couche-toi, vite fait.
No question.
Tu fais tout sans question, sans question.
Kwa sababu gani? Ana hofu kwamba limzimu likikasirika, anything can happen.
Parce que tu as peur. Si les esprits, ils sont fâchés,
Bwana asifiwe sana. Na wanaambiwa ili ufanikiwe, chale hii inabidi ipigwe kiunoni.
tu auras du mal. Et on te dit que ça, et tu dois mettre sur ton oui.
Nasikia mtumishi? Kiunoni.
Tu comprends, tu comprends.
No question.
On ne questionne pas, on ne pose pas des questions.
No question. Au nianze kuzumu watu wenye chale kiunoni hapa.
On suit tout, on suit tout.
Mtashangaa. Mtashangaa.
Oui.
Bwana asifiwe sana.
C'est clair, c'est clair.
No question.
Pas de questions.
Church sasa itokee kanisani. Wanaacha ule mlango, wanakaa vikundi. Hey, shosti, shosti. Hivi umesikia hiyo?
Et maintenant, tu vas voir. Est-ce que tu as entendu?
Mimi sielewi.
Moi, je comprends pas.
Umesikia hiyo kitu?
Qu'est-ce que tu as entendu?
Ngoja, why I'm teaching haya mambo? Sikiliza, watu mmekosa miujiza kwa mambo ya ajabu kama haya.
Pourquoi j'apprends ça? Parce que vous avez raté votre miracle à cause des choses pareilles.
Watumishi hawakurupuki kutoa prophetic instruction.
Les prophètes, ils disent pas n'importe quoi.
Na kuna wakati hawawezi kujitetea ili waamini wametumwa na Mungu.
Et eux, ils ne peuvent pas dire quoi que ce soit que tu sais que c'est le bon Dieu qui l'envoie.
Maana hata wakikuaminisha hutaamini.
Même s'il te dit quoi que ce soit, tu ne veux pas comprendre.
Maana wanakula ugali kama wewe, wanachoka kama wewe, wanalia kama wewe, wanaishiwa kama wewe.
Ils se fatiguent, ils pleurent comme toi. Ils n'ont pas des sous comme vous.
Kwa sababu wanaishiwa. Na jana ulimkuta anatembea kwa mguu daladala, unasema huyu sio Mungu.
Parce que hier, tu l'as trouvé à côté d'un bus.
I'm telling you, Mungu ameficha kwa vitu vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu.
Et tu dis ça, c'est pas Dieu. Dieu se cache aux gens qui sont humbles.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si rahisi kuijua sauti ya Mungu kama unavyodhani.
C'est pas facile d'entendre la voix de Dieu.
Sio rahisi.
C'est pas facile.
Ila mchawi anaweza kuijua sauti ya Mungu haraka kuliko wewe.
Mais le sorcier peut savoir la voix de Dieu vite fait, avant de vous.
Kabla Yesu hajaaminika Galilaya, mapepo yalimjua ni mwana wa Mungu. Na yakasema, wewe mwana wa Mungu una nini na sisi? Yakamwambia, kwa nini umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu?
Pourquoi tu es venu nous faire du mal?
Wakati kule mjini wanasema huyu sio.
Wale wachungaji mafarisayo wanasema huyu siye.
Et lorsque l'eau, il n'a pas une bonne manière.
Ila pepo amemjua huyu ni mwana wa nani?
Mais cet esprit qui est mal, il a connu.
Sema Bwana nisaidie niweze kuelewa maelekezo ya kinabii
Dieu aide-moi, que je puisse comprendre les instructions prophétiques au nom de Dieu, au nom de Jésus.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Usikubali kuaboti muujiza wako kwa kuweza kukemp kwenye vikao vya watu wanaoua muujiza wa mtu.
Il ne faut pas être prêt de faire une abortion de ton miracle. Les gens qui tuent tes miracles.
Bwana asifiwe sana. Ngoja twende kwa Naamani, utasikia namna maelekezo yalivyoanza kueditiwa.
On va continuer doucement. L'instruction. Tu vas voir comment ça a été édité
Sawa? Ikatafutwa mito yote duniani.
dans tout le monde.
Akasema mbona nchini kwetu kuna mito misafi sana?
Pourquoi dans notre pays, on a des rivières qui sont bien propres?
Umesikia mtumishi, eh? Naamani mpaka leo bado yupo anaishi. Kina Naamani bado wanafanyaje?
Et je suis sûre qu'il est toujours là. Il est vivant.
Wana ukoma lakini wazuri kureason na kuedit maelekezo ya nini? Ya kinabii.
Ils sont vite faits à éditer les instructions prophétiques.
Wapo wengi sana.
Ils sont beaucoup.
Bwana malizia andiko langu hapa alafu tuende kwa Naamani.
Bon, on va finir ici.
Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mwanamke akasema, Sala 15, basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya.
Cette femme, elle a dit, 15e ligne.
Sasa hapa ndo kutii maelekezo ya kinabii. Na ukumbuke maelekezo ya kinabii aliyopewa mwanamke sio sawa na anayopewa nani? Naamani. Kila mmoja utapewa kivyako vyako kulingana na changamoto ulionayo.
Les instructions données aux femmes, c'est différent.
Sio kila mtu utaambia tu kwamba nipikie chakula.
C'est pas tout le monde qu'on va demander de préparer la nourriture.
Wengine wataambiwa niletee chombo kipya, weka maji ndani yake, naomba chumvi.
Un autre, on va lui dire, amène de l'eau avec une bol qui est nouveau et du sel.
Si ndio? Yaani within hayo maelekezo ambayo hayana kichwa wala miguu. Hata prophetic minister aikwambia wewe ni mgonjwa, ukaanza kuambia kwamba anza kutembea kama askari. You have to believe.
Même si le prophète te demande de commencer à marcher comme
Kaza mwili. Anza kwenda kama nani? Askari.
un policier.
Usiulize. Bwana asifiwe sana. Maelekezo hayo, cha kwanza, ukiwa na Roho Mtakatifu utasikia alignment ya hicho anachokuambia, utasikia alignment.
Les premières instructions, c'est l'alignement.
Sifundishi haya kumaanisha kwamba hata maelekezo ya kishetani unapewa unakubali. No.
Je vous apprends pas ce...
Maelekezo ya kimungu yanaweza kuwa ni magumu sana wewe kuyafanya, lakini hayawezi kukuongoza kutenda dhambi.
Les instructions du bon Dieu, c'est très difficile.
Hapo naeleweka, eh?
Mais ça peut pas t'introduire pour faire du mal.
Sio maelekezo yanayomuongoza mtu kufanya nini? Dhambi. Lakini yanaweza kuwa magumu sana ambayo hayana favor, hayakuhurumii mpaka unasikia moyo unauma. Simple.
Les instructions ne t'aident pas. Ça va te faire du mal.
Kwa nini Mungu anafanya hivyo?
Ça va te faire du mal au cœur.
Mungu anautaka moyo wako.
Tu auras très, très mal.
Muujiza hauwezi kutokea kama Mungu hajaugusa moyo wako.
Ton miracle ne peut pas venir si le bon Dieu ne va pas toucher ton cœur, s'il ne touche pas ton âme.
Moyo wako umefichwa sometime kwenye vitu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wewe ambaye unapenda sana magari, kuna siku ukiomba utasikia unaambiwa na Mungu kwa habari ya gari, na utapigana naye mwaka mzima.
Toi qui aimes beaucoup les voitures,
Mungu ataanza kukuskana. Atagundua unapenda sana kitu fulani, anasema moyo wake huyu upo kwenye kitu fulani.
le bon Dieu va commencer à regarder.
Alafu unashangaa unafanya prayer, Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati.
Son cœur est dans quelque chose.
Mwaka 2008 nilikuwa shuleni nasoma, nikamwambia Mungu natamani niongoze mkoa mzima.
Tu vas voir, tu fais ton prière. Bon Dieu, viens entre moi. Bon Dieu, viens entre moi. Et c'est le 8e année que tu es en train de prier. Mais rien ne se passe.
Umesikia maombi, eh? Nikafunga siku hizi mkoa, nataka niongoze mkoa. Wakati naendelea kuomba nikasikia kwamba amka, kachukue hela yako yote benki, peleka ukawape Kasfeta.
Je me suis dit, réveille-toi. Va prendre tout ton argent dans la banque.
That was the only pocket money niliyokuwa nayo.
C'était le seul argent que j'avais avec moi.
Usipotaka mambo makubwa kwenye maisha, usiombe. Kwa sababu ukianza tu kuomba, unaweza ukashangaa unaambiwa chukua hilo gari mpeleke fulani.
Si tu veux pas demander dans ta vie, il faut pas prier. Tu peux entendre la voix de Dieu qui te demande de prendre ta voiture et le ramener à quelqu'un.
Mungu akishasema rafiki yangu amemaliza, utareason, unajikanyakanyaga, utasema mwisho wa siku Mungu hatojali.
Tu dois le faire. À la fin, le bon Dieu va pas passer à toi.
Nikasikia, nikaamka, nikachukua hela zangu zote nikapeleka Kasfeta.
Alors j'ai pris tout mon argent.
Kumbe walikuwa wanahitaji the same amount of money, nikawapa Kasfeta.
Et je suis partie, j'ai donné tout mon argent.
Imagine mwaka 2008 nikawa mtu bora mkoa mzima.
Imagine, 2004, j'étais le meilleur.
Sawa? Mkuu wa mkoa akaja na msafara kunipa zawadi.
Et le gouvernement est venu me donner des cadeaux.
Kila higher reward itaukost higher sacrifice.
Oui.
Bwana asifiwe sana. Huyo anaitwa baba wa imani. Alijaribiwa. Ahadi ilifanyaje?
Il a été testé.
Ilimjaribu. Na alipofanikiwa kumtoa mwanao pekee, eti Mungu ana comment, sasa ninajua kuwa unanipenda.
Quand il a décidé de donner son enfant, le bon Dieu, il a dit que tu m'aimes beaucoup.
Nasikia Mungu ana comment? Hakusema pole sana. Pole sana, sema sasa ninajua kuwa unanipenda.
Il n'a pas dit pardon. Il Il a dit que maintenant même.
Kwa nini? Moyo wa Ibrahimu ulikuwa umeinamia nani? Isaka. Kwa sababu ndio mtoto pekee aliye naye.
Parce que c'est le seul enfant qu'il avait.
Muulize mwenzako, tumaini lako limeinamia sehemu gani? Mwambie hapo hapo Mungu atakujaribu.
Tu y crois à quoi? Là où tu es, le bon Dieu te pose des questions.
Na atakwambia siku moja upatikise hapo.
Et il te dira un jour que je veux ce que tu veux.
Kila mmoja moyo wake umewekeza kwenye eneo fulani.
Chacun, son âme est quelque part.
Na ole wako ufunge na kuomba, unaomba kitu kikubwa, utashangaa.
Et tu vas voir.
Utashangaa. Kabla hujapewa kitu utasikia unaambiwa,
Essaye de prier pour quelque chose qui est très très grand, tu vas voir.
nimekusikia mwanangu, sasa inuka, jikung'ute.
Tu vas voir.
Acha kufunga na kuomba. Nenda Bagamoyo. Unaona ile site ile?
Vas-y jusqu'à Bagamoyo.
Ehe, nahitaji. Mungu anamaliza.
Tu vois le chantier que tu as, je le veux.
Bwana asaidie sana. Na Mungu hafanyi hivyo kutuumiza, anafanya hivyo kutufanya tuende hatua nyingine ya maisha.
Amen. Et le bon Dieu ne fait pas ça pour nous faire du mal.
Bwana asifiwe sana.
Il fait ça pour nous ramener dans une élévation qui est différente.
Unless you lose something, huwezi kwa gain something.
Si tu perds pas quelque chose, tu gagnes rien.
Wanasema there is no gain without. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atwende Wafalme.
On y va au roi.
Unisikize kwa makini tu nikufundishe.
Écoutez bien, je vais vous apprendre.
Tunakwenda kuvunja kila kinachozuia mpenyo katika jina la Yesu.
On va briser tout ce qui nous empêche d'améliorer dans notre vie.
Wafalme wa kwanza 17. Okay, twende Second King.
Le deuxième roi. Le deuxième roi.
Wafalme wa pili.
Deuxième roi.
Watu wangapi hapa ni watumishi wa Mungu? Nyosha mkono. Nyosha kabisa kwa ujasiri. Ukipata neema ya kuitwa na Mungu, yani ni furaha kubwa sana. Wow, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafurahi kwamba kuna watu hata ambao hawana makanisa wanatambua kwamba wote ni watumishi wa nani?
Amen.
Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Vitu vyote. Hata wewe uliyekaa unanitazama hapa, wewe ni mtumishi wa nani?
Tout, tout. Même ceux qui sont ici à m'asseoir, à me regarder.
Wa Mungu. Na naamini kwa sababu ya utumishi huo Mungu anakwenda kushangaza kwa jina la Yesu. Amen.
Le bon Dieu, il va faire des miracles dans ta vie.
Okay, Second King mtumishi nisomee.
Deuxième roi.
Wafalme wa Pili
Before hujasoma andika kitu kifuatacho, mtumishi wa Bwana, andika kitu kifuatacho.
5:1.
Andika jambo lifuatalo before tuendelee na issue ya andika kila muujiza kwenye maisha ya mtu hudemand mtu mwenyewe aweze kuattract
Écrivez chaque miracle. Demande aux personnes d'attirer
ili Mungu aweze kuingilia kati na kufanya kazi.
que le bon Dieu peut intervenir et travailler sur ton cas.
Andika hivyo hivyo. Na leo utajifunza kwamba kuna watu ambao ni attractors wa miujiza.
Et tu vas apprendre aujourd'hui qu'il y a des gens qui attractent le miracle.
Yaani hata kama mtumishi hana habari, wanaweza kuvuta muujiza kwa lazima na ukatokea. Na hao ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wamepata fursa ya kuelewa namna sahihi ya kuweza kudeal na Mungu na kuweza kuattract attention ya Mungu ili ya kwamba aweze kufanya kwenye maisha yao.
Les prophètes, ils ont le pouvoir d'attirer le miracle. Ils ont le pouvoir d'attirer ton miracle. Ils ont le pouvoir de savoir quoi faire que tu puisses changer dans ta vie.
Kuna andiko linatafuta kwamba palikuwa na wajane wengi katika Sarepta, katika sijui Israeli, lakini Eliya hakutumwa kwa mjane yeyote. Ni Ebrania au ni ngapi watumishi? Nisome andiko mtumishi yeyote ukilipata. Luka sura 4, asante.
Nasema amini nawaambia.
Amini amini nawaambia, hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima.
Sawa. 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 Sawa.
Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Wow. Swali, nini kilifanyika kwa mjane huyu? Biblia inaandika kitu kinaonekana kwamba huyu mjane ndo yeye mwenyewe aliyemvuta nani? Eliya. Alimwattract Eliya. So inaonekana kuna activity nyingine nyuma ya pazia aliifanya kabla Eliya hajaambiwa kwamba nenda kwa mjane aliye wapi? Sarepta. So Mungu alisema kwamba nimemtuma ama nimemwamuru huyo mjane akulishe. Kwake ilikuwa ni changamoto, lakini alifanikiwa kufanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andika jambo lingine lifuatalo. Andika jambo hili pia lifuatalo. Andika, kila muujiza utakugharimu kuliamini neno la Mungu hata kama ndugu zako hawajaamini pamoja na wewe. Andika hivyo. Kuna watu Mungu akiwa maelekezo ya Mungu, unakwenda kukalisha ukoo mzima, unaanza kuambia.
Chaque miracle va te coûter cher. Il n'y a aucun miracle qui va se dérouler dans ta vie sans te coûter cher.
Bwana tusaidie sana. Eti nimeambiwa hivi, wewe unaonaje? Kundi zima watakwambia hiyo kitu haipogo hivyo. Mungu hawezi kutesa kiasi hicho. Si wafichwa watumishi. Maelekezo ya Mungu mengi ni kama huwa yanakuja kututesa. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka ni kama anafanyaje?
Les instructions du bon Dieu, quand ça te vient dans ta vie, c'est comme si il vient te tester.
Yanakutesa. Na huyo huyo Mungu hakuwahi kumhurumia hata mtoto wake Yesu.
Ça te donne un temps très, très dur.
Sawa? Anaona anakufa mwanae, anasema yes, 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 yes.
Le bon Dieu, il voit que l'enfant va mourir et il dit oui, oui, il faut mourir.
Lazima ufe. Wafilipi 2:7. Filipi 2:7. Mimi naomba Mungu tu atufungue siku ya leo katika kuamini maelekezo ya Mungu. Basi, kwa sababu watu wengi hapa mnaoniambia, mnaonishirikisha, mngeshayapata mwaka 98.
On retourne au roi.
Lakini kuna jamaa alitoa maelekezo ulimpinga. Ehe. Ndio maana mpaka leo unatembea na kitu kile kile. Wafilipi 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, nenda nisomee pale.
Tasoma Wafilipi 2 mstari wa 6.
Ndio.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Sawa. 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 Sawa.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam
Sawa. Okay, mnasikia neno tii? Akawa mtii hata mauti. Naam, mauti gani?
mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba. Alafu
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
kwa hiyo Mungu naye alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lipitalo kila jina.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Sawa? Ndio. Kome hapo. Bwana asifiwe sana. Behind kuinuliwa kwa Yesu, behind kupewa jina kubwa, kulikuwa na utii. Bwana asifiwe sana. Alitii akanyenyekea mpaka mauti. Na sio tu mauti, mauti ya msalaba. Hata hivyo Mungu naye akamuinua, akamkirimia jina.
Respectez le nom de Dieu. Il faut que tu écoutes ce que le bon Dieu, il a besoin que tu saches. Il faut suivre tout.
Bwana asifiwe sana. Andika jambo lifuatalo. Kila anayetii maelekezo ya Mungu hupewa jina jipya.
Et dans ce cas, celui qui suit les instructions du bon Dieu va recevoir un nouveau nom.
Na nitafundisha kwa ufupi sana kwa sababu sio somo langu. Kila anayetii Maelekezo ya Mungu hupewa jina jipya.
Là, je vais dire dans un petit paragraphe, ce que le prophète il a dit, c'est que celui qui suit le mot du Dieu va être élevé et ils auront un nouveau nom.
Na hilo jina jipya huwa ni jina lenye mamlaka dhidi ya majina fulani hapa duniani. Ila Yesu alifanikiwa kupata jina ambalo liko juu ya majina yote.
Et Jésus, il a réussi d'avoir un nom qui est plus haut que tous les noms du monde.
Unapofanikiwa kuwa mtii na safari ya utii ikaendelea leo kesho, ukawa na commitment, huwa kuna jina jipya unapewa rohoni. Na hilo jina ukipewa rohoni huwa lina submit au linatiisha kesi kadha kadha hapa duniani.
Quand tu suis toutes les instructions que le bon Dieu t'a données, tu vas voir que dans ta vie, tu vas être élevé, élevé dans une destination plus haute que tu as déjà pensé.
Kwa mfano, kuna wengine kwa sababu ya utii unaweza kupewa jina ambalo linatiisha hali yoyote ya uchumi. Yaani wewe ukiitwa kwenye kesi ya uchumi ambayo haiko sawa, inafanyaje?
Quand on t'appelait dans un cas de finance,
Inanyoka. Ni kwa sababu umepewa zawadi ya nini? Ya jina fulani.
parce qu'on t'a donné un nom, un cadeau de quelque chose.
Bwana asifiwe sana. Na usione watu tunaitwa sijui kina Edmund, rohoni tumeshawahi kupewa nini?
Et ne vois pas les gens qu'on appelle Edmond.
Majina.
Dans nos âmes, on nous a donné des noms.
Na kuna Wakristo wana majina ya siri Mungu amewapa.
Et il y a des chrétiens qui ont des noms de...
Mnaposikia jina Yesu halikuwa jina lake, mnafahamu?
Ça, c'était pas son nom, le nom de Jésus.
Alipewa, lilikuwa ni jina la nani? La Mungu Baba. Alikirimiwa jina lipitalo majina.
C'était le nom du bon Dieu. C'est lui qui a dit que c'est son nom.
Isaya 6:9 anasema tumepewa mtoto wa kiume, si ndio?
On va voir Isaïe 6 sur le verset 6.
Na uwezo wa kifalme atakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa nani? Ambao mnasema nani? Emmanuel, si ndio? So ilipaswa Yesu awe na jina Emmanuel.
Et on a vu que Jésus, il devrait être appelé Emmanuel.
Lakini kwa sababu ya kesi kadha wa kadha alipewa aina jingine la jina.
Mais à cause du cas, on a dû lui donner un autre nom.
Na hilo jina lilikuwa juu ya majina yote.
Et ce nom est plus haut que tous les noms du monde.
Ndio maana kuna watu wanasema hivi, mimi naweza biashara sana lakini siwezi kazi.
Et les gens qui disent, moi je peux faire le.
Na kuna watu ukiwaingiza ofisini kama manager, mambo yanafanyaje? Kila mmoja hapa una jina fulani.
Tout le monde a un nom différent.
Na hilo jina limewekewa mamlaka kushinda kesi kadha wa kadha.
Et ces noms, on te l'a donné pour gagner tous les cas.
So the more unapokuwa mtii, jina linapanda nini? Rank. Na the highest level ya kila jina la kiroho ni jina lipitalo majina yote. Efeso 1:20.
Et chaque nom qu'on te donne dans ton âme, on t'emmène dans une divine plus haut.
Mtu anisome pale. Efeso 1:20.
Efeso 1 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote
Sawa? Sawa. Juu sana kuliko ufalme wote.
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Okay, pigia mstari kila jina litajwalo. So inaonekana ya kwamba katika rank ya vitu vilivyo juu hapa duniani kuna majina ya vitu kadha wa
Chaque nom,
Endelea.
kadha yame occupy authority fulani ya mamlaka rohoni. Kwa mfano ukimwi. Mtumishi, unasikia vizuri eh? Kwa mfano autism. Mnafahamu autism eh? Unaifahamu vizuri eh?
est-ce que vous savez ce que c'est l'autisme?
Unafahamu ukimwi ni jina.
C'est un nom.
Unafahamu cancer stage 4 ni jina. Haya ni majina ambayo yako juu sana katika rank fulani rohoni.
Tu connais le cancer. C'est des noms qui sont très hauts.
Hauwezi ukakirimiwa jina la kutiisha hizo kesi mpaka umekuwa nini?
On ne peut pas donner un nom que tu puisses te battre contre ces cas, parce que c'est dans des étages différents.
Mwaminifu. Tunatofautiana level za uaminifu wote tulioko mahali hapa, hata kama watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. The more ukisubmit kwenye maelekezo ya Mungu kama mwaminifu, Mungu anakuza jina, unakirimiwa jina fulani.
Le plus tu suis tes instructions, le plus haut le bon Dieu t'élève.
Na hilo jina linakuwa linafahamika, linakuwa na mamlaka fulani ya kutiisha kesi kadha wa kadha zilizo rohoni.
Il te donne un nom différent. Et ce nom a le pouvoir de se battre avec des cas.
Sema katika jina la Yesu, kuanzia siku ya leo ninaahidi kusikiliza maelekezo ya Mungu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Dis au nom de Jésus. Dès aujourd'hui, je le dis, d'écouter toutes les instructions du bon Dieu dans ma vie. Au nom de Jésus.
Sema, Yesu, naomba unisaidie.
Oh Jésus, aide-moi s'il te plaît.
Okay, fungua kitabu cha First King.
On va suivre le livre de Roi Premier.
Afu mpe mic nisome. Mpe mic nisome mtumishi.
Kapahata. Twende faster mtumishi. 5 mstari 20, twende faster. Kama utapata hiyo first Second Kings 5:20. Second Kings 5:20.
Maandiko yanasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naaman Mshami.
Okay, anzia labda mstari wa kwanza tupate story nzuri kabisa vizuri.
Okay, maandiko yanasema, basi Naaman jemedari wa jeshi la ufalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana.
Okay. Naomba upige mstari sifa za huyu mtu, alafu tutakuja pia kwenye kanisa. Namba moja Biblia inamtaja kama nani? Jemedari, alafu
Jemedari wa jeshi. La pili, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimu
sorry, mkuu mbele ya wanawake.
bwana wake.
Wanawake.
Yes, maanake alikuwa jemedari, kulikuwa na kiongozi alafu yeye ni jemedari, kama tuseme Mabeyo kwa Magufuli ilivyokuwa.
Aha. Sawa. Sawa, Mabeyo kwa Magufuli, ehe.
Yes.
Sawa, tuendelee.
Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Okay, pamoja na sifa zote hizo alikuwa ana kichangamoto ambacho ni ukoma, ehe.
Na Washami walikuwa wanatoka vikosi wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman.
Sawa.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Okay, komea kwanza hapo. Okay, wangapi mliwahi kupata msaada? Ulipewa habari ya mtumishi fulani kupitia kabinti au kijana au mama au baba? Nyosha mkono. Kama kuna mtumishi sehemu fulani, wangapi? Sasa angalia, aliyemsaidia hapa Naamani alikuwa ni nani?
Mfungwa.
Mfungwa wa Israel.
Yes.
Alikuwa ni binti au kijana?
Binti.
Alikuwa ni binti.
Yes.
Alisema habari za nabii. Si ndio watumishi?
Yes.
Mstari wa pili anasema kwamba na Washami, okay, anasema kwamba wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe na Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu. Hao kabinti ndio walitoa habari ya nani?
Nabii.
Ya Elisha, kwamba kuna jamaa anaitwa nabii fulani. Laiti kama huyu Naamani angekutana. So tusiwapuuze wajumbe wadogo wadogo. Bwana asifiwe sana. Akija akwambia kwamba kesi yako hii, I wish ukamwone fulani, kabla hujapinga kubali, nenda kajaribu. Bwana asifiwe sana. Yamkini ukafunguliwa. Twende mstari wa juu mtumishi. Twende mstari wa 8 kwa sababu ya muda.
8 anasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalalua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyalalua mavazi yako?
Mstari wa 8.
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7.
Wow, maelekezo hapo ni yapi watumishi wa Bwana?
Aende Jordan
Enenda Jordan ukaoge mara.
7.
Ndio instruction imemalizika hapo. Haijaandikwa popote kwenye Biblia, si ndio? Endelea kusoma mtumishi.
Na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Sawa?
Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama.
Pigia mstari, Naamani akakasirika. Sasa andika jambo lifuatalo before jenda speed. Maelekezo ya Mungu yanapokuja yanaweza kukukasirisha. Usimcheke Naamani. Ukisoma historia vizuri ya huo mto, lazima ni kama matusi. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, uambie kwamba enenda sehemu kuna shimo la choo limedumbukia, ukae hapo masaa mawili. Instruction inasema hivyo. Alafu wewe ni jemedari, ulishaua watu vitani. Ni rahisi kweli? Naamani akakasirika. So andika hivi. Si kila maelekezo ya Mungu yatakufurahisha. No. Kuna maelekezo ya Mungu yakija yatakukasirisha. Na ni kawaida kabisa. Naaman, ulikuwa mstari ngapi mtumishi?
Naaman akakasirika.
Mstari wa ngapi huo? Umefika mstari wa ngapi?
Nilikuwa mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nao utakuwa safi.
Sawa.
Lakini Naaman akakasirika akaondoka akasema, tazama, nalizania.
Kome hapo hapo. Tazama, nalidhania. Maana yake nini? Anajaribu kuedit prophetic instruction.
Instruction.
Mwambie mwenzako kwamba unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu, mwambie tu usimwogope. Usiende na kitabu cha maelekezo. Kaa kimya. Msikilize Mungu akisema na wewe. Bwana asifiwe sana. Ninasema hivi, sitaki kwamba tu usikie, nataka uyaishi hayo mambo, si ndio? Kuna watu mnakwenda kwa watumishi, unaanza kwanza kumpa mkanda. Maelezo huwa sio kitu. Wewe kaa kimya, listen. Tafuta kitu fresh. Bwana asifiwe sana. Kwa Naamani alikwenda na expectation kwamba huyu mtu ataniwekea nini? Mkono. Alafu nabii anasema kwamba kachovye mto Jordan mara ngapi? Mara 7. Naamani akasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana.
Heka atatoka kwangu.
Kuna watu wafika hapa kanisani wakuta prophet hayupo, si ndio? Wanakasirika. Nilipewa story ya watu wawili, nadhani siku ya Jumatano ulikuwepo wewe na mama prophet, si ndio? Watu wamesikia kwamba prophet apata emergency hayupo, wakakasirika, wakasimama, wakaanza kudrive gari zao. Do you think mimi ni Mungu? Watumishi, mimi ni Mungu? Yaani hata kama nisipokuwepo, tukatafuta katoto ka miaka 7 kakashika mic hapa, unapokea. Bwana asifiwe sana. So wamefika wakarealize ya kwamba hiyo si Jumatano, si Ijumaa, prophet hayupo, wakakasirika. Wakaingia kwenye magari yao, wakaondoka. Na mimi nimetamka, but I'll never tell you. Yaani yeyote unefika hapa alafu umekuja ukiwa na kudhania kwamba itakuwa hivi, alafu akaja mjumbe mdogo kudumia ukamdharau, Bwana anakutania kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ifike level tuwe tayari kuhudumiwa hata na mtoto mdogo. Tusiwe na nini? Na expectation. Mungu anaweza kutumia chochote kukupa nini? Maelekezo. Wakati sisi tumekwenda kufanya maombi, tumekaa pale siku kama 7, tunahudumiwa na maashas na wanakupiga pawa mtumishi. Sio Tanzania ni nabii. Unapoenda mahali weka chini title zako. Bwana asifiwe sana. Ukifika hapa kwa mfano, wewe ni mkubwa wa majeshi, ni kweli tunaheshimu. But hapa weka title pembeni. Wewe ni mkuu wa TRA, ni kweli tunaheshimu. Weka title pembeni. Mwabudu Mungu kwa sababu ametuumba watu. Bwana asifiwe sana. Kwa Naaman alikuwa ndani yake amebeba manto ya cheo chake na akasema nilitegemea atatoka kwa sababu amesikia ni mkuu wa majeshi na huyo nabii atasimama mbele yangu kwa heshima. Bwana asifiwe sana. Lakini haija hivyo. Mstari wa 12 anasema kwamba je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israel? Anasema the means ambayo Elisha amenituma kwenda kuchovya mikono yangu ni mbaya, Angeniambia nirudi nchini kwangu kwenye mito misafi. Lakini maelekezo ya Mungu yatakuja katika mambo dhaifu sometime, yapokee kama yalivyo. Bwana asifiwe sana. Watumishi wake wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo huyu jamaa akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Mpigie Yesu makofi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba, hapa sio ameshajua sasa kwamba kumbe ni bora kusikiliza maelekezo ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kidogo jinyoshe. Simama kidogo. Simama kidogo jinyoshe. Tunakaribia mwisho. Tunakaribia mwisho. Jinyoshe ukiwa tayari uketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So nimeshare na wewe kwa habari ya sifa kadha wa kadha za maelekezo ya Mungu, nikasema hayatakuja kukuplease wewe ama kukufurahisha, yatakuja kukujaribu. Yatajaribu imani yako na unapaswa kukubali kushindwa na maelekezo ya Mungu. Maelekezo yanapaswa kuwin, alafu useme, umwambie Mungu kwamba si kwa mapenzi yangu bali yako yafanyaje? Yatimie. Huwa kuna battle between our own will na mapenzi ya Mungu when it comes to prophetic instruction. Bwana asifiwe sana. Lakini katika vita hiyo jitahidi wewe kuwa loser, ushindwe kabisa, alafu maelekezo ya Mungu ya win dhidi ya maelekezo ulionayo. Yesu asifiwe sana. Okay, sifa ya nne napoelekea kumaliza. Napoelekea kumaliza. Maelekezo ya kinabii huwa ni neno la wakati ambalo muda mwingine linakuwa halijawahi kuandikwa mahali popote. Maelekezo ya kinabii linakuwa ni neno la wakati, hasa wa sasa tuseme, ambalo linakuwa pengine halijaandikwa mahali popote. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anaanza kusema kwamba now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God to observe carefully all his commandments which I command you. Anasema hapo ni Musa, mwanadamu kama mimi na wewe, anawaambia wanaweza kwamba ndipo mtakafanikiwa kama mtasikiliza sauti ya Bwana Mungu leo yenu nini? Leo, anasema leo. Sasa leo yetu 2024 haiko na Musa, itakuwa na watumishi mnaofahamu hapa wapi? Dar es Salaam. Watakupa maelekezo ya kinabii, yafanye, utaona matokeo makubwa katika jina la Yesu. Naomba usimame. Naomba usimame. Sema katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa neno ulilonifundisha. Ninaliamini, ninalipokea. Kuanzia siku ya leo nakataa roho za mashaka kwa jina la Yesu. Kila maelekezo ya kimungu ambayo nitapewa kuanzia sasa, ninaomba niwe na nguvu ya kuyafuata katika jina la Yesu. Ee Yesu, ninaomba unisaidie na ninaomba rehema kwa maelekezo kadha wa kadha niliyowahi kuyapuuza nikapoteza muujiza wangu. Leo ninaomba uingilie kati, maana niko tayari kusikiliza maelekezo hayo kwa jina la Yesu.
Anza kuomba wewe mwenyewe mahali ulipo, omba kwa namna ulivyoweza kuelewa neno. Begin to pray. Begin to pray. Alafu wakati huo unaomba, ndani ya moyo wako jiambie kama kuna hali unafahamu unahitaji Bwana aingilie kati, zungumza na hiyo hali. Iambie wewe hali, sikiliza, leo Mungu anaingilia kati mambo yangu na anakwenda kunisaidia, maana nimejifunza kwamba miujiza imefichwa katika prophetic instruction. La daba soprata. Ningepata mtu ana mic moja nitafurahi kama ataweza kuomba. Keep praying. Endelea kuomba, mwambie Bwana, ninaomba unipe moyo msikivu, moyo usiosikiliza watu wanasema nini, moyo unaoweza kuamini maelekezo ya Mungu unayopewa na watumishi ama na washirika wengine ambao wanaweza kupitisha neno la kinabii. Mwambie Bwana, maelekezo ya take place in my heart. Alafu Bwana ataleta mpenyo in your life katika jina la Yesu Kristo. La da basale baba karana shakapa. Usiwe kama vile Sauli aliyepewa maelekezo ya kwamba chinja kile unachokiona, akapuuzia, akaupoteza ufalme kwa sababu ya kutokushika maelekezo. Mwambie Bwana, nisaidie, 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 nisaidie. Nimechoshwa na kuendelea kuomba nipate mpenyo. Mpenyo umefichwa kwenye maelekezo.
E Bwana,
Muda mwingine unapozidi kuomba,
katika ule mto wa Yordani tunaomba e Bwana wa majeshi,
kumbuka kila kitu ambacho Bwana amewahi kusema na wewe.
jina la Yesu, naomba tuwe watii katika maelekezo yako katika jina la
Bwana amewahi kuelekeza jambo gani? Kumbuka. Hana saleberesh rakaba sobara baba zane mashalekaba zarono masopratabalesh
Yesu, maelekezo yako Mfalme, tunaomba tutii maelekezo yako Jehova.
lekata baba
Kutii ni bora sana, kutii ni bora sana. Nasi tumekubali siku ya leo kuweza kutii maelekezo ya manabii zako, kuweza kutii maelekezo ya manabii zako.
zera katarabadesh lenomo saparada
Maana ndani ya kutii e Bwana majeshi kuna miujiza yetu.
shelekato salababa
Maana ndani ya kutii e Bwana majeshi kuna miracles zetu.
yela basoromomomo rano salebababa
Maana ya kutii e Bwana majeshi kuna maajabu yetu ambayo umetuandalia. Nasi Bwana tunakuja mbele zako tukisalenda ya kwamba Bwana, kuanzia sasa tuko tayari kutii, tuko tayari kutii maelekezo ya manabii zako, maelekezo ya watumishi wako.
shola basalade ekabababa zana masarababesh lekato sakaba kolama zalelama sherano salabade karana mama mama.
Tupo tayari hata sasa, tupo tayari. Kutii ni bora sana, na ndio maana hata Naamani akaamua bora atii, bora atii, bora atii. Na sisi tumekubali kutii kama vile Naamani alivyokubali kutii na kwenda kujichovya mara saba katika ule mto wa Yordani. Na sisi tuko tayari kutii maelekezo ya watumishi wako, maelekezo ya manabii zako. Maana ni bora kutii maelekezo ya manabii zako, maana si wao bali ni wewe mwenyewe unasema na wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila kilicho ndani yangu
Kila kilicho ndani yangu kimuhimidi Bwana.
kimuhimidi Bwana. Akili yangu, imani yangu imtukuze Bwana.
Akili yangu, imani yangu imtukuze Bwana.
Kwa sema, nyosha mikono yako juu, alafu imbe wimbo huu. Wewe ni mkuu. Imba hivyo kutoka rohoni, alafu mwambie Bwana anaweza kusolve jambo lako.
Watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee,
Yes.
wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu,
Kasakata
wa pekee,
zelibashoprata zakata
wewe ndiwe wa pekee.
rakata sakata. Okay, mshike mkono jirani yako uliyesimama naye upande wa kulia. Mshike mkono jirani yako,
Jina la Yesu, ninakuombea jirani yangu, lolote ambalo limekufanya ukaja ibadani, liwe gumu kiasi gani, ninakutabiria
Ninakuombea jirani yangu, lolote ambalo limekufanya ukaja ibadani, liwe gumu kiasi gani, ninakutabiria utakapovuka mlango wa kanisa,
utakapovuka mlango wa kanisa,
habari njema zitaanza kuambatana na wewe
habari njema zitaanza kuambatana na wewe katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Utamuomba Mungu ukiwa nyumbani
Utamuomba Mungu ukiwa nyumbani, na yeye atakusikia, na kila jambo ambalo umekuwa ukiliombea muda mrefu litakwenda kutokea katika jina la Yesu.
na yeye atakusikia, na kila jambo ambalo umekuwa unaliombea kwa muda mrefu litakwenda kutokea katika jina la Yesu. Hautashindwa, hautaishia njiani, hautakwama njiani.
Hautashindwa, hautaishia njiani, hautakwama njiani.
Mahali popote utapenya katika jina la Yesu, na Mungu atakusimamia.
Mahali popote utapenya katika jina la Yesu, na Mungu atakusimamia.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Litakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Okay, shika sadaka yako this time. Alafu nataka uongee na hiyo sadaka inakusikia. Ongea nayo.
Baba, katika jina
Na hii ni sadaka yetu ya mpenyo this Sunday.
Mungu kanikumbuke.
Kwa wale ambao tunaamini Mungu kwa mpenyo mwezi huu, sio miezi ijayo, mwezi huu. Naamini ya kwamba Mungu anakwenda kunisaidia sana. Mama, mama, mama. Raso baba baba. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, hii ni sadaka yangu.
Hii ni sadaka yangu. E sadaka yangu, ninakutuma katika madhabahu kama mbegu ya udhihirisho,
E sadaka yangu, ninakutuma katika madhabahu kama mbegu ya udhihirisho,
ukapige kelele mbele za Mungu usiku na mchana, kukumbusha habari ya udhihirisho wangu, habari ya mpenyo wangu, na kila ukuta ukabomoke kwa sababu ya sauti yako katika jina la Yesu.
ukapige kelele mbele za Mungu usiku na mchana, kukumbusha habari ya udhihirisho wangu, habari ya mpenyo wangu, na kila ukuta ukabomoke kwa sababu ya sauti yako katika jina la Yesu.
Sekunde 2-3, itamkie sadaka yako kwa maneno yako mwenyewe. Zungumza nayo sadaka kwa habari ya mpenyo. Kwenye jambo gani unafahamu wewe?
Mpenyo kwenye afya, mpenyo kwenye mpenyo kwenye kazi,
Ranusaleba zelina masobariaba lesalaba zano paradisha lekata ya baba o salibaba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kimbia utoe sadaka yako mahali hapa. Alafu wakati huo nitaomba wale watu ambao mnakuwa na tithe, mna fungu la 10, nitaombea kwa haraka.
Sina jina lingine, oh, ila jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu, ni Yesu,
Yes.
ni Yesu. Sina jina lingine, sina jina lingine ila jina lako, ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu ni Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuna mtu ana shukrani, nataka nimalize kila kitu niwe free kuombea watu. Una shukrani na tithe, kimbia nikuombee haraka. Una fungu lako la 10, please kimbia nikuombee haraka. Uko umeshika bahasha yako, nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea kila mmoja aliyeweza kuwa mwaminifu katika kidogo ama kichache ambacho umempa katika biashara yake, kazi yake, mahali popote ambako umembariki.
Ninamwombea kwamba akashuhudie mafanikio yasiyo ya kawaida katika kila anachokifanya kuanzia sasa, maana ni ahadi yako na ni amri. Umetuambia tukujaribu kwa hiki, na sisi tunakujaribu siku ya leo. Tuone kama dirisha mbinguni hatafunguka. Kila anayekula biashara zao, kazi zao, hatofanikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninawatabiria kwamba watashuhudia mambo makubwa ya maisha yao baada ya siku tatu, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Toa, Mungu akubariki sana. Wakati huo, nataka tuende faster.
Wastahili,
Wakati huo kunja viti vyote, alafu chukua kalamu yako, andika maeneo matatu unaotaka mpenyo mwezi huu. Unaona struggle sana kutoboa, lakini unataka Bwana afanye mpenyo. Andika maeneo matatu haraka haraka, twende faster.
wastahili,
Maeneo matatu.
wastahili, yeah. Wewe ni Bwana, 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 wastahili. Wewe ni Mungu, wastahili, wewe ni mtakatifu. Oh, Bwana, wewe ni Mungu takatifu.
Now, sikiliza vizuri. Ukishamaliza kuandika ni matatu tu, panga mstari, mtu anakuwa wa kwanza hapa, mwingine anafuata nyuma. Alafu nitakuwa nasimama kwenye mstari mmoja, unatoka. It's okay kusoma ulichokiandika, ni sawa? Na uko tayari nikupa instruction? Halo, mko tayari kusikia instruction? Okay, hii ni ibada ya kuamini maelekezo ya nani? Ya kimungu. Kwa hiyo kwa mfano kila mtu anataka kuwa wa kwanza. Haya, okay. Mstari wa kwanza uwe hapo hivi. Hapa sio na mstari, mstari wa mwingine uwe hapa. Tulia tu. Haya, mwingine uje uwe hapa. Simama hapa, wengine wafuate nyuma. Sogea wa kwanza hapa hivi. Wengine waanzie hapa hivi. Kama kuna wengine waje hapa hivi. Okay, watu wachache wahudumu baadhi waje huku hivi, wakae mstari huu. Okay, kuna watu hamjui. Naomba kutangaza, mtumishi njoo hapa. Waliokuwa wanauliza katibu wetu wa kanisa is this man. Anaitwa mtumishi Ibrahim Olel. Unafanya kazi gani mtumishi?
Mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yuko hapa UDSM, amen. Ukiwa na changamoto yote pia muone, ni katibu wa kanisa. Tupange hapa tuende hivi hivi.
Wanawake mna event tarehe ngapi? Wanawake mna event tarehe ngapi watumishi? Tarehe 8 mwezi wa 6. Sawa, nimealikwa, nitakuwepo na nitafanya kitu kikubwa kwa hawa wanawake. Amen.
Amen.
Sasa tunakwenda faster. Njoo utoe hizi zote, toa hivi vitu vyote hapa. Toa vyote hivi. Toa na hiyo madhabahu. So tutakwenda kwa speed, amen. Nitakuelekeza kwamba nenda kafanya hivi. Nikwambia nenda mahali fulani, nenda. Amini, amen. Bwana asifiwe sana. Nikwambia nenda, wow, mamangu leo umefika. Karibu sana. Karibu sana. Mmoja wa mama zangu wa siku nyingi sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Huyu ndio simfahamu eh? Ushafika Marangu mamangu? Marangu ushafika? Naona Marangu. Njoo hapa hivi nikupe zawadi. Sasa ninaona umefungwa, lakini naona kuna kituo kinaitwa Eyeless Food Point. Eyeless Food Point. Hey, unashangaa. Umefungua juzi. Ulimwambia nani?
Hamna.
Naona wanawake wawili ambao ni wachawi Marangu wanasema tutamwangusha, wamesikia habari ya Eyeless.
Ndiyo biashara toka juu, ndiyo biashara hamna tena, imekata kabisa na siku nne.
Imekata kabisa.
Vyakula vyote vimelala kwenye freezer.
Wanataka ufunge.
Sina hata nauli.
Mungu anasema kwa sababu umefika hapa siku ya leo, Eyeless Food Point haitakufa.
Ndio. Ndio. Asante Yesu.
Mungu atasimamisha Eyeless Food Point.
Amen.
No, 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 utukufu na Yesu. Shika tumbo lako, shika tumbo lako. Take it. In the name of Jesus Christ. Eyeless fufu. Take it.
Yesu.
Okay, the reason.
Mendo soko.
Pokea in Jesus name. Lolote ambalo ni kufunga popote unapotazama, nguvu ya Roho Mtakatifu ingie ndani yako ikuguse hapo chumbani, Jesus mighty name. Pokea mpenyo kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, in Jesus mighty name.
Recevez votre délivrance, peu importe où tu es, dans quel pays, les viewers de YouTube, de Facebook, de Instagram, recevez.
Bwana akutendee kuliko unavyotegemea katika jina la Yesu Kristo.